Ni kwa sababu tu YouTube wanashindwa kujua huyu mtu ni mzima au ni mwehu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unajua YouTube wakiona mtu amefungua account wanaona ni mzima, ukiuliza ile maswali yake wakaona ameajibu vizuri, wanaona ni mzima. Yule kichwa chake ni kibovu. Wewe nyimbo umeisikia?
Nyimbo ya hiyo msanii nimeisikia.
Ya huyu? Umeisikia? Amekopiwa nini? Wewe ndio mwandishi wa habari, sema amekopiwa nini?
Nimesikia kuna mimi kwa upande wangu, upande wa beat nimesikia kidogo.
Sasa biti Diamond anapiga biti na Jux.
Hata kuna vimelody kidogo kama useme.
Wewe bana usiseme vimelody kidogo. Nisikie nikwambie yule msanii ni mwehu. Na nyimbo kushushwa na kupandishwa YouTube ni kitu cha kawaida. Ilishushwa nyimbo ya Diamond na Nio. Au hujui kama ilishushwa?
Lakini yeye anasema mbona anasema alimtumia nyimbo juzi.
Ikapandishwa. Yeye mwenyewe kapigwa copyright sasa hivi. Unajua hilo?
Eh, kashushwa mwana.
Yeye pia kangoka. Nyimbo yake imeshushwa. Sasa hatuwezi kuwa tunakaa hapa kwenye press yangu nimefanyia nyumbani na mjadili mwehu kutoka Kongo. Huyo ni mwehu. Umeelewa vizuri? Huyo ni mwehu. Wewe Diamond huwezi kumuondoa. Ukimtoa pale kwenye trend, umemtoa trend namba 1. Haya leo kaachia ngoma Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Umelisikia dude lile? Anarudi pale pale. Ni mpaka Januari. Ni mpaka Januari mdogo wangu. Nakuhakikishia wewe amini hichi ninachokuambia. Kama uamini basi bakia wewe. Ni mpaka Januari yule hawezi kutoka pale kwenye trend. Enough is enough. Na kama kuna msanii ambaye mnaamini anaweza kumtoa niambieni hapa.
Unaizungumzia vipi ngoma ya Diamond na Koffi Olomide Hachi?
Sasa achini mchezo.
Okay.
Achini mchezo.
Ngoma kimataifa.
Achini mchezo.
Anataka comment.
Vilivyo mimi na mimi nakuhamisha kama alivyokuhamisha ndugu yangu Roger. Tuliona juzi Wasafi Festival imezinduliwa na Diamond alitia comment kwamba anaweza akawepo Abdukiba, mdogo wake Alikiba, na pia amesema wana collab naye. Tuambie kwanza ile situation ya Abdukiba kwenda nyumbani kwa Diamond ilikuwaje? Mbona Abdukiba anasema yeye hajui amejikuta yuko pale. Hem, tusimulie ilikuwaje ile situation.
Mimi nataka nikwambie tu wazi, Abdukiba ni mtu safi sana, wala sio mtu wa magomvi. Kwanza kuna hata ukimshambulia Abdukiba wewe mwenyewe unaona aibu, wewe unayemshambulia Abdukiba. Sababu wewe ushamuona Abdukiba anaongea. Hata interview kufanya, anaweza akafanya moja baada ya miaka 16. Interview hii moja. Abdukiba bora hata kaka yake Alikiba anaongeaga ongeaga. Yeye Abdukiba haongeagi chochote.
Hiyo linki.
Mimi naona ni bubu. Sasa uweze kwenda kumshambulia Abdukiba, ni mtu wa watu, hanaga matatizo, hanaga ngorane na mtu yoyote, na ana kanyimbo na Diamond Platnumz. Kwa kuendelea kumshambulia ni kutaka kutengeneza conflict of interest for nothing.
Okay. Wakati Diamond anaendelea na mabishano yake na Alikiba, watu wote ambao wako upande wa Diamond walikuwa wanaamini Enjoy ni kali kuliko Sumu. Baada ya tu Diamond kukutana na Abdukiba, wakaimba ile Sumu. Watu wote wa upande wa Diamond, Wasafi kuu nzima, wakaanza kuposti nyimbo ya Sumu kwamba ni nyimbo kali sana, ila tu baada ya Diamond kuonana na Abdukiba. Na hiyo ni moja. Ilikuwaje? Kwa nini baadaye mkageuka? Pili, issue ya Diamond kumgusa mke wa Alikiba ilizua taharuki. Yaani ili watu walimgeuka tena Diamond kwamba kwa nini kama ni bato ni bato nyie wanaume. Kwa nini uingize mke wa mtu kwenye ugomvi wenu? Wewe ulifikiriaje huko kama baba?
Na yeye mwenyewe alihusika Baba Levo naye.
Haya, na yeye ulituma madongo yake.
Mimi nadhani cha kwanza kuhusiana na Sumu, ambaye anasema Sumu ni nyimbo mbaya, huyo atakuwa amechanganyikiwa kwamba Sumu ni nyimbo mbaya. Eti kukae hapa ile Sumu, Marioo na Alikiba ni nyimbo ya hovyo na kila kitu, huyo ni mtu mweu. Ile Sumu ni ngoma kali. Umeelewa vizuri? Marioo na Alikiba ni wasanii wakali, walikutana kwa pamoja wakafanya wakachapa ngoma. Lakini walikuja wakachapwa na Enjoy ambayo imekutanisha Diamond na Jux. Sasa Diamond na Jux kuwa ngoma kali haimaanishi kwamba Sumu sio ngoma kali. Sio kama unanielewa. Diamond na Alikiba wana fitina ambayo ni ya miaka mirefu, miaka mingi. Na kuna muda mtu akikosa silaha anachukua lolote akushindilie hilo tope ili ubaki unahangaika nalo, yeye ajikatae endelea mambo yake mengine. Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz. Alitafuta chochote ambacho anaweza kumshindilia nacho Alikiba ili amtolee kelele. Na hili kelele iliisha. Kelele iliisha. So kiuhalisia Diamond na Alikiba ni mahasimu na hilo tunakubali. Na kiuhalisia kabisa na mimi naamini uhasimu wa Diamond na Alikiba uko kwenye level ambayo ndio tunayoitaka.
Hao wengine walikuwa wanajiingiza kwenye vita ambazo hawaziwezi na wamejikuta wamepata hasara sana.
Kama
Hasara, wametumia hela nyingi sana kupambana na Diamond na wametumia nguvu nyingi sana, lakini mwisho wa siku wameonekana bado ni wadogo. Diamond bado yuko pape kwenye level yake ya juu. So watulie. Hata
Sawa.
issue mke wake mbona hujaigusia?
Kirandage kupata hasara sana.
Issue ikoje?
Isha mke wake
Sio nasema issue ya mke wake ndio Diamond alitafuta dongo lolote la kumshindilia Alikiba ili Alikiba akae kimya.
Kwa nini wewe na wewe ulihusika, uliingia?
Sasa mimi Diamond akishaelekeza sehemu mimi naelekea wapi? Wewe unataka
na kweli imeomba msamaha pia kuhusiana na hiyo issue ya mke wake.
nani? Hatujaomba chochote. Tena kama kiongozi yote ataomba msamaha kwenye ile itamkuta kama ile ya Davido.
Sawa, mimi nikuulize kitu hapo hapo. Tumemwona Ommy Dimpoz yuko karibu na Diamond tena, na wapo waliofurahia, wako wengine kama hawajaelewa. Nimeona kuna baadhi ya comment hata Mange na alicomment na nini kwamba litamkuta jambo tena, usikae na yani wanasema adui yako sio kikuchekea nani. Wewe unafahamu nini kiliwahi kutokea kuhusu Ommy Dimpoz na Diamond na kipi kimesababisha tena wamerudi kuwa pamoja?
Mimi nachoamini aliyesababisha Diamond na Ommy Dimpoz urafiki umerudi, kwanza ni Ommy Dimpoz mwenyewe.
Kwamba alijipendekeza.
Hakujipendekeza wala nini. Ommy Dimpoz sasa hivi ni mtu ambaye ni tajiri. Ana mahela, ana maisha yake, ana mshahara wake mkubwa na kila kitu. Lakini nadhani ile moyo wa fadhila wa kuona kuna mtu alinisaidia kunitoa sehemu moja kunileta sehemu nyingine, au sio bwana? Leo hii hatuongei naye, ile nadhani nafsi ilikuwa inamsuta mara kwa mara. So aliamua kuyamaliza. Na alivyoamua kuyamaliza kutana na Diamond pia ni kama alikuwa amemiss mshikaji wake miaka mingi. Wake wale wakikaa stori zao ukiwasikia ndio unagundua kabisa hawa kweli walikuwa wamemisiana kwa muda mrefu. Wanavyocheka, wanavyofurahi. So Diamond akaona hakuna namna yoyote, akasamehe na maisha mengine yakaendelea. So kwa upande wangu mimi naona ni jambo zuri, na nataka nikuibie tu siri. Sasa hivi Diamond yuko anamaliza matatizo na watu wote ambao alikuwa nao na matatizo nao, ambao wako tayari. So kuna wengine hawako tayari, lakini ambao wako tayari Diamond yuko anamaliza. Kwa sababu sasa hivi Diamond anasali sana. Swala tano anasali, unaona mtu anavuta uradi, anasali, anasali, anasali. Nadhani ameshaona kama ameshapata riziki, sasa ni vyema kumaliza matatizo na watu ambao alikuwa nao mwanzoni. So Ommy Dimpoz ana furaha, sasa hivi anarekodi mangoma mapya na nini, maisha yake yanaendelea vizuri. So kwa mimi sioni kama kuna haja ya kumshindia tena Diamond na Ommy Dimpoz, ndugu yangu.
Sababu ilikuwa ni nini ya ugomvi? Wasiojua. Kwa sababu tumeona wengine wanahusisha mpaka
Sasa tukianza kurudisha mambo, kwa nini Ommy Dimpoz na Diamond waligombana? Ile tunakuwa tunawarudishia nyongo ambao wameshaitema. Na nyewe waandishi wa habari, na tena wewe video hiyo. Miradi yao, unaona huu video huyu? Unataka kuleta vitu ulete uanze kuchokonoa vitu vya chini ambavyo
kuna watu wamecomment sasa kwa kuwajibu tu kwa niaba. Kuna mwingine amesema hawa uwekewe tena sumu hatutakutibia. Mwingine akamtaja hadi
mimi nachoamini kwamba wamemaliza ugomvi na hakuna kibaya chochote ambacho kinaendelea. Diamond sasa hivi anamaliza ugomvi na kila mtu ambaye alikuwa na matatizo naye.
Okay, Baba Levo, umeona post ya Shetta aliyodai kwamba huu ni kiama.
Shetta ameenda South Africa gani? Unajua lazima ukae mtu unakaa na Shetta, unajiuliza huyu Shetta South Africa gani ambao ameenda. Mimi nilikuwa South Africa, nimekaa South Africa pale. Ngoma nasikia zinalia, hii ngoma ya Mr. Louis ile nini inaitwa?
Yes.
Yes.
Mapopo sio mapopo ile.
Nasema popo ile.
Po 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 linalia. Ngoma ya Diamondplatnumz Shoe inalia. Superstar Diamond na nani yule inalia. Sasa yeye ni nyimbo gani ambazo hajazisikia kule? Umeenda South Africa gani? Hilo ndio swali.
Amesema hiki ni kiama cha muziki wa mapiano Tanzania.
Hana uwezo kuweka kiama cha muziki wa mapiano. Muziki wa mapiano unaweza kuuawa na singeli peke yake.
Okay.
Sio bongo flavor. Singeli ndio inaweza kaua ule muziki wa mapiano. Lakini bongo flavor tutahaso. Amapiano kwa sababu kila siku inajitwist. Na ukienda club ikipigwa mapiano afu zikazima ikapigwa bongo flavor, wewe mwenyewe unajisikia vibaya kweli. Wewe mwenyewe unaona bora waturudishie tu amapiano. Yaani yatoke yapigwa mangoma mwamnike kamnike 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 fizime tu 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 tu. Zuena naenda mpata wapi? Wewe mwenyewe unajisikia sio kama unanielewa vizuri. So la msingi ule muziki unatakiwa upigwe na muziki ambao unauzidi tempo. Muziki ambao unauzidi tempo ni singeli.
Na singeli ndio muziki wetu hapa Tanzania. Sisi tunaukimbia kimbia kwa sababu tunauona kama ni muziki wa wahuni wa nini, lakini singeli ndio inaweza sisi kuwa nembo yetu. Yaani ukilia huko Uingereza watu wanajua ni Tanzania hii.
Kwa hiyo Shetta hawezi kurudisha kabisa Bongo Flava.
Yeye mwenyewe kurudi yeye kwanza, achana na yeye kurudisha Bongo Flava. Yeye Shetta kurudi, anarudi nini?
Anarudi ana goma lake jipya.
Kwenye nini?
Bongo Flava.
Kila mtu ana magoma mapya. Kwa na ngoma mpya ndio kurudi. Shetta hatorudi kokote. Nataka niwaambie Shetta ndugu yangu, ishakuwa ni bye bye, ni bye bye. Wewe tulia, endelea na biashara yako nzuri. Kuna biashara ya kutetea wanawake wanaoshambuliwa kwenye maisha yao ya mtaani, ni nzuri na inakupatia hela.
Okay, sawa. Baba Levo, tunaelekea Wasafi Festival. Umezungumzia kuhusiana na Diamond sasa hivi anamaliza tofauti na wasanii ambao wanaonesha kuwa tayari kumalizana na hiyo wazi inaonekana hata ukiangalia namna ambavyo anajibu kuhusiana na watu wake ambao walikuwa na tofauti nao, sasa hivi wamekuwa kupoa.
Yeah. Yeah.
Juzi hapa kuelekea Wasafi Festival aliulizwa kuhusiana na wasanii kutoka Mtwara, kwa sababu inaenda kuanzia pale Mtwara kushiriki pale.
Yeah.
Anasema kwamba watafuatwa wasanii na watakao kuwa tayari wanatumbuiza.
Yeah.
Kaona Harmonize akaja akaandika kwamba sitokuwepo, lakini akasema nyinyi nendeni. Lakini juzi baada ya kulewa akasema kwamba nitakuwepo Wasafi Festival.
Yeah. Yeah.
Wewe ukasema hatutaki, tutajaza wenyewe.
Yes. Yeah, nataka nikwambie kitu kimoja. Harmonize ni mshikaji. Mimi sioni kama Harmonize ni mtu mbaya. Watu wanajua kama Baba Levo wanaonaga Harmonize ni mtu mbaya sana. Harmonize sio mtu mbaya. Ni mshikaji ambaye hanaga shukrani. Na hicho ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida watu kukosa shukrani kwa watu waliokusaidia ukakosa shukrani. Hichi ni kitu cha kawaida tu. Ndio maana tunaambiwa bwana, tenda wema uende zako. Lakini sioni ubaya wote wa Harmonize. Hajawahi kumpiga mtu. Wewe ushasikia Harmonize amempiga mtu mangumi, si vitu gani gani? Labda wanapigana huko, labda wanafichana siri. Lakini kwa huku kwetu mimi nakutanaga na Harmonize mara nyingi. Mbona hajanipiga?
Mnasalimiana.
Tunasalimiana na kila kitu. Aso bana, sometimes anakuwa na mahela, anakuonesha mahela anayo. Ni mtu safi. Mimi sioni kama
Ushaokota?
kuna tatizo lolote.
Ushaokota kwa?
Lakini swala
Ushakuokota. Ushakuokota.
la Harmonize kwenda na nini?
Ah, Baba Levo ushaokota hujaokota?
Baba Levo ushakuokota.
Mara nyingi nakutana na Harmonize, tunakuwa tunakutana yeye, yuko na tajiri na mimi niko na huyo tajiri. Kwa sisi wote huwa tunaokota kwa huyo tajiri. Au sio bwana? Kwa hiyo sio yeye.
Unasema nakuaga na hela.
Hela anakuwaga nazo. Sasa anakuwaga na hela sasa kwenye buti na mimi niko na tajiri. Nikiokota kwa Harmonize tajiri atanipa nini? Kwa naokota kuna siku nitaokota kama akiwa amezilebulebu, si unaokota tu. Lakini swala la kusema Harmonize, mwanzoni tulivyotangaza sisi tunaenda Mtwara, akasema mnadanganya, sitokuwepo. Lengo ni kwamba wananchi wasiende kwenye show. Show isijaze ili acheke.
Lakini hapo alisema kwamba nendeni.
Lakini kiuhalisia ameona baadaye show kama Wasafi Festival ina nguvu, ina magiant wote. Hakuna giant ambao hayupo mle. Watabakia wawili tu, labda Harmonize na Alikiba basi. Lakini magiant wote wapo Wasafi Festival mwaka huu. Umeelewa vizuri? So akajua tu show itajaza. Alivyoona show itajaza, akaanza kupiga chombeza kwamba nitarudi na mimi nitakuwepo, sio itapigwa kwa ngwalo. Kama kweli yuko tayari kuimba Wasafi Festival, sio Mtwara, tutampeleka Katavi. Katavi ipo Wasafi Festival.
Why? Kwa nini?
Ataenda au Songea, eh?
Kwa nini sasa Katavi wakati Mtwara ndo kwao?
Sio lazima kwamba atupangie kwamba hii list au kama ishapangwa, ishapangwa. Yeye kama anataka kweli yuko tayari kushirikiana na Wasafi Festival, ataenda sehemu nyingine Songea papo au Dar es Salaam ataimba.
Dau lake mtaliweza?
Nani?
Harmonize.
Tukilishindwa tunachukua msanii mwingine. Umeona bwana? Kwani wewe uonaje Chadema wanashindwa kuchukua wasanii wa bei kubwa, wanamchukua hata mtu kama Nay wa Mitego ambao ukimpa hata 700,000 anaenda na kiwasha. So this is a system. Kila mtu anachagua kile anachokitaka. All in all, I'm good.
Goma la Nay vipi umelisikia lakini?
Wimbo wa Nay wa Mitego nimeusikia kiuhalisia, una maneno makali. Na maneno makali kikawaida unakuwa unatakiwa ujiandae kisaikolojia kwamba haya maneno makali niliyoyasema, huu wimbo hautapigwa. Sio kama unanielewa. Kwa mfano mimi nikifanya press hapa nikaongea maneno makali, siwezi kulazimisha kila mtu aende akaposti hayo maneno. Watu wataona usiletee heka heka kwenye maisha yetu.
Hivi nani
Sasa sisi tunashindwa kuupiga ule wimbo wa Nay wa Mitego kwa sababu kwanza umefungiwa, lakini pili maneno yake ni makali sana. So anatakiwa apenetratishe ujumbe kwa maneno ambayo kidogo yatakuwa na staha, ambayo hata yanaweza kusaidia rais mwenyewe unayemsema Akabadilisha baadhi ya vitu kwa kumwambia.
Wewe unaweza kumteteaje kama msanii mwenzio? Kama ambavyo unamtetea Diamond, ukiambiwa umtetee yeye.
Nimtetee eneo ya mitego? Siwezi. Yeye mtu yuko anashambulia watu kwa maneno makali.
Hivi Baba Levo, hivi na wakazi huwa wanamtafuta nini Diamond?
Wakazi ni mtu ambaye anatafuta kutrend. Alikosa ubunge hapo, akapata kula kama zilifika 26 sidhani. Kwa hiyo Wakazi mimi sio mtu wa kujibizana naye. Anatafuta kutrend, anatafuta mambo ya mengine, lakini kiuhalisia Wakazi mimi usiniambie mambo ya Wakazi.
Lakini huwa na point like sometimes.
Anakuwa na point na kuna muda anakuwa hana point.
Alisema mtakutana kwenye chama.
Utakutana kwenye chama, utakutana ACT na ndio kwa sababu nataka nimngoe kwenye hiyo nafasi aliyopewa, sio ya waziri kimvuli wa sanaa na michezo. Wewe unaweza kuwa waziri wa sanaa na michezo, wewe ulikuwa anashambulia wasanii.
Wewe na Wakazi nani alianza kuingia mjini?
Nani?
Wewe na Wakazi.
Wakazi si msanii mpya. Juzi Wakazi hakuja kuzungumza eti mambo eti yo mimi na wewe tulikutana Dodoma na kila kitu.
Na Mwanza, kutana na wewe Mwanza.
Mwanza. Kabla ya Mwanza tulikutana Dodoma. Oh, mimi nimeimba kwenye Big Brother 2013. Sasa umeona kama ni msanii mpya.
Wewe toka 2003.
2013 sisi tushaingia TMK wanaume halisi na tushatoka. Yeye ndio anakuja kuzungumza haya maneno. Sisi tushajiunga na Juma Nature na tukatoka. Yeye ndio anakuja kuzungumza 2013 ni muda ambao sisi tunaimba Leka Dutigite.
Anasema huwezi mziki, wewe uendelee kuwa chawa.
Ya sasa yeye anaweza nini? Wewe umeona kwa mfano nyimbo mpya ya Wakazi ni ipi? Wewe unaijua sasa.
Ana albamu.
Wewe mtangazaji. Ha. Njoo sasa mtangazaji. Nitajie nyimbo 4 kwenye albamu ya Wakazi. Wewe unafaa basi na muziki. Mimi na yeye wote hatuwezi muziki. Sasa kama yeye ameona mimi ndio siwezi peke yangu, hata yeye hawezi. Hatuwezi kwa pamoja, tutulie. Tuwaachie wanaweza wafanye kazi. Ole bana. Mimi nashukuru sana ndugu zangu.
Baba Levo, usimalize kwanza Baba Levo.
Kuna nini?
Wakati mnatambulisha wasanii ziliibuka comment nyingi sana kwamba kwa nini mmeshindwa kubalance gender kwenye wasanii ambao mmewachagua kwenda kwenye tamasha la Wasafi Festival. Ni wasanii wengi wa kiume, msanii wa kike mmoja tu ambaye ni Zuchu.
Yeah.
Kwa nini mmefanya hivyo labda?
Hata Nandy hamjamuona.
Nandy alikuwa na show yake wakati anaenda kutambulisha kule, na Wasafi Festival nimeona kabisa wakiwa wanahitaji kufanya, sio Nandy peke yake, familia ya Nandy. Nandy na Billnass na mme wake. Umeona bana, na mme wake ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi na watu wa WCB vyema. Kwa hiyo tutegemee huko mbeleni watapata nafasi ya kuweza kuperform. Lakini ukiangalia tena msanii gani wa kike ambaye anafanya vizuri, wengine tunaona kama hali yao ishakuwa ni ohehahe.
Sarafina,
Utamchukua Danili Snura kweli msimu huu? Tunaona vile unaonea watu wengine kiuhalisia.
Hata shishi.
Wasama,
Shilole sasa hivi amewekeza nguvu kubwa kwenye kula na kuuza vyakula. Sioni kama ni msanii kuweza kusema unaweza kumuingiza kwenye ushindani. So kiuhalisia, Wasafi Festival ina wasanii wa kike ambao wataperform. Au akina Lina, naona Lina ni kama vile amewekeza nguvu kubwa kwenye pombe. Umenielewa vizuri? Nakwambia ukweli. Lakini bado wana nafasi watu kama Lina,
Recho,
Recho, Gigimane,
Wana mashabiki.
bado wana nafasi. So uongozi wa Wasafi utaona namna ya kuweza kukava, lakini ujue Wasafi Festival inahitaji wasanii A-list. Sio kama unanielewa. Sisi wengine mle tumeingia kama A-list kwa sababu tunafanya kazi Wasafi, tungengoka. Umeelewa vizuri? So kiuhalisia, lakini wasanii nao wajitahidi watoe hata nyimbo mpya.
mmebebwa.
Una nyimbo mpya unataka nini? Haiwezekani.
Ambarusa na
Msanii kama Sarafina naona anafanya vizuri.
Linux vipi? Jampigia chakula.
Linux kwa kweli amekuwa ananishambulia sana, hata kumtetea sasa hivi nimeshinda. Kwa sababu ananishambulia sana, yani nakuwa mwema kwake kwa kiasi kikubwa.
Wameshindwa kumpigia teke.
Yeye anauchukua ule wema wangu kama vile mimi ni jukumu langu. Kwanza yeye kitu ambacho ameking'ang'ania ni kwamba eti yeye ndo alinileta mjini hapa. Kitu ambacho ni uongo.
Alikaribisha geto lake.
Nione kama una shukrani.
Anasema kwenye geto, ulifika kwenye geto lake, ulikaa kwenye
Kitu ambacho yeye hajui. Kuja kwenye ghetto la Linux ni mara ya pili. Tumeshakuja sisi na K-Town people hapa, mimi OBD na Gazi. Umesahau wewe ni mrembo, tunarekodi juu ya gorofa.
Yakawashinda mkaondoka.
Yakatushinda tukaondoka. Si yeye ndo alimleta nani? Yeye Linux alimleta nani?
Raundi ya pili lakini ulikuja ukafikia geto kwake.
Mimi hakukuwa na ghetto, hakuwa na ghetto round ya pili.
Tena geto alipangiwa na mwanamke.
Linux hakuwa na ghetto. Mimi nimekuja round ya pili, tumefikia kwenye mageto ya Sinza Sinza, baadaye nikaenda kwenye ghetto la jamaa mmoja anaitwa Mudi. Na yeye Linux ndio alikuwa anakaa humo. Yeye ndio alitambulisha kwa huyo jamaa mwenye ghetto.
Okay.
Sio ghetto lake, alikuwa na ghetto.
Alikuwa amepanga.
Anasema kukaribisha.
Kupanga ni mchezo, anga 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 ni mchezo, anga.
Hivi Wasafi Bet.